Ida, mambo vipi and welcome. How is your weekend? Hopeful uko poa sana. Karibu sana katika RF Entertainment Chamber ambalo linakusogeza karibu na ile michongo yote ya kiburudani kwa hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Star wa muziki wa Bongo Flava nyumbani Tanzania, Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla, Harmonize jana alichapa bonge moja la show Kenya. Na mbali na kuchapa show Kenya, sio mara ya kwanza kwa Harmonize kwenda kule. Ikumbukwe mwaka jana alienda kwenye ile show ya Sauti Sol ambao wanafanyaga kila mwaka, au sio? Akapiga bonge moja show. Na kwa upande wa Harmonize kufanya vizuri kwenye show, ni mtu ambaye anahakikisha akifika sehemu hakai kizembe. Umeona bwana, anakaa kitaalam, anakaa kifundi, au sio bwana? Anafanya ya kuisha. Kubwa zaidi ambayo imenifanya nije kwako mtu wangu wa faida ni kwamba Harmonize ameshare kwenye Insta story yake kwamba ni miaka 5 sasa alikuwa ana ndoto za kusafiri na timu yake. Umeona mabouncer, cameraman, manager. Jana alikuwepo Mchopa, lakini alikuwepo Jembe Jembe, alikuwepo Jabulani. Umeona bwana, na Harmonize anamconsider Jabulani kama cameraman namba moja Tanzania. You understand kwamba sijui kina nani, kina Lukamba, umeona bana, kina Onesmo, wakae pembeni kwanza, you understand. Lakini mbali na hayo pia anamconsider DJ7 kama DJ namba mox Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Wewe maoni yako ni yapi mtu wangu wa faida? Upo sawa na Harmonize ama ndio ile Mwamba Ngoma anavuta upande wake? Hilo nimelisogeza kwako. Hebu niletee niletee mtizamo wako wewe. Unadhani Jabulani ndio photographer namba moja Tanzania kwa upande wa wasanii? Nichapie orodha yako pale, lakini orodha pia ya ma DJ wako ambao wanafanya vizuri kwa upande wa wasanii. Tunajua DJ7 ndio official DJ wa Harmonize. Hii ni RF Entertainment na mimi ni rafiki yako wa faida kubwa zaidi. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi.